Leo tunaanza na habari ya tanzia ambayo ni msiba ambao umempata mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru. Mke wake anaitwa Peras Kingunge ambaye amefariki dunia siku ya Alhamisi, yani jana, katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Msiba huo umethibitishwa na mwanaye wa kiume ambaye anaitwa Kinjekitile Ngombale Mwiru ambaye amethibitisha taarifa hizo. Amezungumza na gazeti la Mwananchi kupitia website yake na kudai kwamba kifo cha mama yake kimetokea wakati babake pia ni mgonjwa. Hapa wananchi wamemnukuu akisema ni kweli mama amefariki na baba amelala kwa sababu ndio kwanza ametoka chumba cha upasuaji, aling'atwa na mbwa, tutamwambia akiamka. Kwa hiyo unaona ni kwamba mzee mwenyewe Ngombale Mwiru alikuwa ameumwa na mbwa, kwa hiyo akawa amelazwa hospitali, na kwa sababu bado amelala hafahamu kwamba mke wake amefariki. Kwa hiyo nadhani bado hali ni ngumu sana hii, kwa sababu mzee hajui kwamba mke wake amefariki, yeye mwenyewe alikuwa anaumwa. Kwa hiyo atakapoamka akiambiwa kwamba tena amempoteza mke wake, basi nadhani itakuwa ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo tunafahamu kwamba familia hii ipo katika wakati mgumu, kwa hiyo tunawapa pole sana wafiwa. Sasa mwanaye Kinje ambaye na nimepata story kwa watu ambao wanamfahamu Kinje ni kwamba Kinje na mama yake walikuwa karibu sana. Yani unajua ile Kinje alikuwa ni kama mtoto wa mama, yani mama yake alikuwa naye karibu mno tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo you can imagine, of course kila mtu mama yake akifariki ni msiba mzito, lakini ile connection yake na mama yake ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo pole sana na Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mama yetu huyu.